Na hasa katika ulimwengu huu ambao kwamba sisi twaishi, ni ulimwengu ambao kwamba umeharibika kabisa, hasa kwetu sisi binadamu. Leo sisi binadamu twaishi, hakuna watu ambao kwamba ni wabaya kama binadamu. Hakuna watu ambao kwamba watukiana kama binadamu. Hakuna watu wanaopingana kama binadamu. Binadamu ni kiumbe bora, lakini kwa kuacha maadili ya dini yetu amekuwa binadamu ndio mwenye kuogopewa zaidi kuliko kiumbe mwingine yoyote. Yoyote wamuogopa, lakini fika kwa binadamu ndio namba moja wa kumuogopa. Leo mtu aweza akawa anamuogopa mnyama fulani fulani na fulani kwa shari walokuwa nayo, lakini ikifika binadamu anakwambia huyu binadamu huyu si mtu, huyu ambaye kwamba anifae mimi zaidi ndio amekuwa ni madhara makubwa kwangu mimi. Lakini majalisi kuhudhuria na kupata mapozo ya nyoyo, huyu huyu binadamu ambaye kwamba wamuona ndiye adui yako, wamuona ndiye hakupendi, lakini kwa baraka na siri ya majalisi kama haya aweza akabadilika binadamu kama huyu akawa ndio mwenye kukunufaisha wewe na mwenye kunufaisha umma na wenye kuinufaisha dunia. Leo twaishi katika ulimwengu hakuna watu wanaoana zaidi kama binadamu. Tuko katika ulimwengu kuoana zaidi ni binadamu. Angalia nchi ambazo kwamba leo zapigana, ni nani anaopigana? Vitu vyote tumeombewa sisi, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, vilioko katika ardhi vyote tumeombewa sisi, lakini sisi ndio wa kwanza kupigana. Angalia mambo yanayoendelea Gaza. Ndugu zetu wa Gaza wanapigwa, wanadhulumiwa, wanafanywa kila kitu cha udhalilifu. Wenye kuwafanyia yale ni nani? Ni huyu binadamu. Kisha huyu binadamu mwenye kufanya hayo ati ajitangaza au wanajitangaza kuwa wao ndio wenye kutetea haki za binadamu. Hebu jaribu siku moja, fungua tu wewe uangalie vijana, watoto wadogo, wanawake, wazee. Mtu afika hadi hana hata maji ya kunywa. Alomkosesha ni nani? Ni binadamu kama yeye. Huwezi kuona ng'ombe umekoseshana maji ya kunywa, wala huwezi kuona wanyama kadhaa wa kadhaa, bali walikuwa waafikiana. Ng'ombe utaona wafuatana pamoja, ukiona mbuzi utaona wamefuatana pamoja, ukiona wanyama kadhaa wako pamoja, lakini binadamu sisi ndo tuko mbange mbange.